Baada ya kifo cha mtoto Greyson kutokea taifa la Tanzania kujiri siku chache zilizopita, sasa uchunguzi ukiendelea kwa washukiwa wa mauaji hayo, anayejulikana kama baba yake wa hiari, yani Chifu Godlove, baada ya kufanya mahojiano na kituo cha habari cha Global TV, ameweza kutoa baadhi ya mawaidha pamoja na maoni yake kuhusiana na tukio hilo. Baada ya kuulizwa baadhi ya maswali, alisema kuwa hana uwezo wa kufafanua kwa sasa, bali jeshi la polisi ndilo lililo na jukumu la kutoa taarifa zaidi kuhusiana na kisa hicho.
Kuna kitu nikawa naona bado sijakitendea haki. Nilikuwa nataka niulize swali moja kwa
Tunakusikia chifu.
Mtandao.
Mtandao nahisi.
Naam, nataka niongee na mmoja kati ya hao akina mama mwenye mtoto.
Wote wana watoto.
Wote wana watoto?
Yeah.
Sawa, watoto wao sasa hivi wako wapi?
Nyumbani.
Wako na nani?
Wanajilea wenyewe wakubwa.
Washakuwa watu wazima.
Wa bi mkubwa hapa mtu mzima. Wa kwangu mimi sio mtu mzima, lakini ni binti ambaye anajipikia na anajihudumia.
Binti wa darasa la 7.
Wa form 1.
Kwa hiyo yuko peke yake nyumbani.
Yuko mwenyewe.
Sawa, sasa nilikuwa natamani wewe kama mama utoe wito kwa mama wengine ambao wanakusikiliza sasa hivi wenye watoto, unawashauri kitu gani?
Nimesha shauri, nafikiri na katika ushauri wangu wewe ndo ambao ulichukua vice versa kwamba wasimuamini mtu yoyote. Na hii kauli nafikiri Chief Godlove umechelewa kuwa unatufuatilia. Huwa tunasema hata tunapopata yale matukio ya baba kalawiti mtoto wake, huwa tunatolea mfano, mara nyingi tunamtolea Gabi kwamba sasa hivi hakuna mtu wa kuaminika, ni mume wako, hujui roho yake, pengine amebadilika, pengine ghafla tu kaingiwa na shetani. Kwa hiyo unafanya kitu alafu unarudi. Na ndio maana tumesema unaweza ukamwacha mtoto na baba, lakini unakaa unarudi mguu ndani mguu nje, kwamba nimemwacha tu na baba yake. Kwa hiyo tusiamini mtu yoyote, ingawa janga linaweza likanikuta hata mimi nikiwa na mwanangu nikawa chanzo cha tatizo kwa mwanangu bila kujua.
Umempata huyo chifu?
Okay, basi sawa. Nimempata vyema kabisa. Nimempata vyema.
Unajua nini chifu?
Na ila mimi naam.
Chifu, Wewe ulianza mwanzo na sisi au umeanzia kati?
Naam.
Sisi chifu,
Naam.
Eti ulianza kusikiliza kipindi tangia mwanzo?
kutusikiliza mwanzo au kati?
Nimeanzia na hisi katikati.
Ndio maana.
Sisi ndio maana hujatuelewa, unahisi tunamlaumu kwa sababu huyu mama wa Greyson kwangu mimi ni mdogo wangu. Nafikiri kwa 100% hawezi kuwa mkubwa kwangu. Ni mdogo wangu na huyu ni mwanawe. Tuko naye kwa asilimia elfu moja.
Ndio. Kwa uhalisia
Yaani tunaamini kwamba anapitia kipindi kigumu sana, ila sisi tumesimama pale kuwapa somo wengine.
Umesikia?
Sio tunamlaumu mama, Tunawapa somo wengine kwa sababu kila tatizo linapotokea kuna somo la kujifunza.
Wengine. Sawa.
Yes.
Hapo nimekuelewa, lakini pia kitu ambacho ningependa kukigusia mimi kama Chief Godlove ni kwamba sasa hivi dunia imebadilika. Watu wenye roho nzuri ndio watu wanaopata matatizo siku zote.
Kabisa, kwa asilimia
Kwa mfano kama huyu mama, mimi ninachoweza kusema yeye kwa sababu ana roho nzuri na amwazii mtu yoyote ubaya, wala yeye sio mbaya, ndio maana amepatwa na tatizo. Lakini kama angekuwa mbaya, angekuwa tayari yuko active kwa kujua kama mimi nawafanyia wenzangu ubaya, wao wana uwezo pia kunirudishia ubaya. Kwa hiyo siku zote watu wema, kwa sababu hawawezagi kuongea, mtu mwema yoyote hawezagi kuongea, hata likimfika lolote hawezi kujitetea wala kujisimulia kwamba jamani ilikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo inaishia tu hivyo, watu wanamuona mwema ndio mbaya, alafu wale wabaya wanaenda kujibadilisha na kujizungumzia mema. Kwa hiyo tunawachukia wema kwa kuonekana wabaya, alafu wale wabaya ndio wanazidi kuonekana wema.
tunaona wazuri,
Na ndio dunia hii ilivyo. Zote ukiona mtu yote anazungumziwa mabaya mengi, jua kabisa ni mtu ambaye anaweza akawa na wema lakini hataki kuuzungumzia. Ila kuna watu ambao wameuona wema wake wanataka kumchafua. Sasa kwenye hili swala la huyu mama wa mtoto, kwenye swala la huyu mama wa mtoto, mimi binafsi yani natembea barabarani, natoka Dar nakuja Dodoma, nafsi yangu ikiwa inaniambia kwa ninavyomfahamu huyu mama, anavyompenda mtoto wake na alivyo, yani ni mama ambaye hawezi hata kupigishana kelele na mtu.
Sisi tumekuwa
Yani ni mpole, mkimya, hawezi hata kuongea binti wa watu.
Poleni sana.
Sijui mnanielewa? Yaani ni mtu ambaye hawezi hata kuongea.
Na pole sana kwake.
Hata watu kwanza hata mtoto mwenyewe, mimi nilikuwa nikiendesha gari huko pembeni, labda mtu kani overtake, nimepata hasira, labda nataka ile nimejisahau sasa kibinadamu, nimepata jazba, mtu kani overtake labda amenikwangua au bodaboda akapita mbele kanikwangua, mimi nimemweka pembeni amekaa, ile labda nataka kufoka, na ananiambia baba, hapana, hiyo ni dhambi, hiyo unafanya sio vizuri, na cool down, unajua sasa mama ambaye amemlea mtoto kwa malezi hayo, alafu end of the day anakuja kuonekana, yani sijui hata nielekezaje, lakini ngoja tusubiri polisi.
Maskini.
Mimi na imani nao natumaini kazi wanaifanya vyema, kwa sababu hata nilipofika kituoni
Comfort.
walinipa maelezo yaliyonyooka. Kwa hiyo nadhani hawawezi kupindisha.
Sisi Chief Godlove bwana
Kwa hiyo naliacha tu jeshi la polisi lifanye kazi yake basi.
sisi bwana tumekuelewa sana na watu watakuwa wamepata ufafanuzi mzuri kutoka kwako Chief Godlove, na uzuri ni kwamba unazidi kutupa taarifa kadri unavyozipata na
Na Gabi tuunge kwa sababu sasa hivi tumezungumza naye, nimefuatilia wakati mnazungumza Ijumaa, lakini tuko naye pia sasa hivi kwa ushirikiano wake. Kama litatokea jambo jipya sasa anajisikia kuongea, tunatamani tupate heshima Katambuga kuwa watu wa kwanza uje hapa kama kuna kitu kipya tofauti na hiki.
Chief,
Yani ngoja niseme kitu kimoja. Unanisikia?
Nakusikia Chief.
Sijataka kutoa taarifa ya maelekezo ambayo nimepewa na mama kwa sababu vyombo vya usalama vipo, nimeviachia jukumu na vyenyewe vimehoji pande mbili.
Ndio.
Umeelewa maelezo yangu?
Ndio.
Vimehoji pande wa mama na upande wa watuhumiwa. Kwa hiyo wao wana siri nyingi ambazo mimi sizijui, lakini mimi nitaelezea upande wa mama jinsi matukio yalivyokuwa, alafu sisi kama Watanzania ndo tukae sasa tukae sasa tuanze kutathmini kwamba hivi hili tukio lilikuwaje, na sintaficha wala kupindisha sehemu yoyote.
Ndio.
Yaani hiyo mkae mkijua, kwa sababu mimi naamini yule mtoto ana imani zaidi na mimi, nafsi yake lazima atakuwa anajua kabisa kwamba baba yupo, hili jambo hawezi, kwa sababu hata alikuwa akiulizwa, wewe mtoto baba yako ni nani, alikuwa anamwambia babangu mimi ni Chief Godlove.
Atalitendea haki.
Yaani mpaka shuleni anakosoma alikuwa anajua mimi ndo baba yake, ili hali jina la baba linasoma mtu mwingine.
Na baba yake mzazi yuko wapi?
Na hayo maswali sasa ni ya kumuuliza mama yake, na mama yake sasa hawezi kuongea, na ndio kipengele hapo. Kwa hayo maswala tuwaachie wao.
Hamna shida. Chifu bana, mimi nimekushukuru kama Katambuga, tumekushukuru sana kwa jinsi ambavyo umetuheshimisha na kutupa taarifa zenye uhakika kama baba mlezi wa marehemu mtoto huyu ambaye watu wengi wamebubujikwa na machozi tena ya damu kwenye mioyo yao kwa kifo chake, lakini kuwa karibu wewe pamoja na familia na kuendelea kuwafariji, kumfariji mama mfiwa wa mtoto huyu na kuendelea kukaa kwenye kifua chako, kwa maana kusema yale ya ukweli, watu wanaopindisha waweze kufahamu ukweli kwamba mama alikuwa akimlea vizuri kijana huyu na mama mawe mnayomtupia sio haki yake, kwa sababu umezungumza naye.
Sana wallahi. Ya ukweli.
Mimi natamani
Yaani hata nyinyi kama Katambuga siku mkipita Dodoma mkiuliza kuhusiana na huyo mtoto na mama yake, kwa watu waliokuwa wanawafahamu, ni mtoto ambaye malezi yake yalikuwa yamenyooka. Yaani mtoto ambaye alikuwa na adabu to the maximum. Ni kama mtoto wa mchungaji, sio hata watoto wa wachungaji wanakuwa ni washenzi.
Anaonekana tu.
Mtoto anaonekana tu jinsi ambavyo mama alikuwa akimtunza, jinsi alivyokuwa smart, jinsi alivyokuwa.
Anaonekana tu.
Yaani ni mtoto alikuwa mwenye adabu to the maximum.
Ndio. Sasa chifu, basi ukija Dar, sisi tutakuomba kwenye kipindi cha Katambuga.
Amesema yuko njiani.
Tutakuomba kaka yetu kwenye kipindi cha Katambuga uje ututembelee hapa, tufanye kipindi live hapa tukiwa hapa.
Haina shida.
Najua kuna mambo mengi sasa hapo ndio tutakuja kufunguka.
Haina shida, mimi nikiwa niko nini nitasema.
Asante sana, nikutakie mchana mwema.
Siara.
Haya, shukrani na pole.
Da, kwa.